Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend kwa mtandaoni. Jana niweza kuletea habari moja ambayo iko inamhusu mwanadada Kajala kuonekana akiwa naimba wimbo wa Harmonize Sandakalawe, na kwa vibe kama lote anacheka na fly kina MWIJAKU akiwa pale. MWIJAKU ndo kama tuseme MC, anaongea sana, anapiga makelele kama yote, na Kajala sijui labda alikuwa watu wengine wanasema kwamba alikuwa ametumia kinywaji nini vitu kama vile, amejichangamsha, amejiboost, ndio maana alikuwa na shangwe kama lile. Jana watu mambo yalionekana kubadilika kwa sababu jana Kajala alionekana anacheza ngoma ya Sandakalawe ambayo ni ngoma ya kwake Harmonize. Tunafahamu wawili hao walikuwa kwenye mahusiano, lakini kwa sasa waliachana kwa vitu ambavyo sio vizuri, kwa skendo ambazo zilionyesha kwamba Harmonize alikuwa anataka kutoka kwenye mahusiano pamoja na Paula, kwa hiyo ikapelekea mama kuvunja mahusiano. Hiyo ilikuwa ni kitu ambacho kama surprise ya Kajala kucheza ngoma ile, akasema kwamba hey, amekubali ngoma ya mpenzi wake. Pia tukamwona MWIJAKU akicheza ngoma ya Diamond Platnumz ambayo inaitwa hiyo hiyo waiona hiyo, na Diamond pia kama amempost MWIJAKU na kusema kwamba hiyo ndio maana halisi ya hit song kwa sababu kila mtu anaicheza. Kwa hiyo tunafahamu MWIJAKU ni mtu ambaye anampinga Diamond Platnumz, ukamuuliza hiyo vipi ngoma ya hiyo, anasema toeni hiyo takataka, huwa anapinga, lakini alifika point mpaka anacheza ngoma maana kama amekubali. Kajala naye akacheza ngoma ya Sandakalawe ya kwake Harmonize, manake anamappreciate mwamba na anamkumbuka. Sasa baada ya kufanya hicho kitu, MWIJAKU amekuja kuposti ile video na kuja kusema kwamba hebu kwanza tuangalie video alafu tuone ujumbe aliokuja kuandika MWIJAKU baada ya kumuona mwanadada Kajala akicheza ngoma hiyo. Kama hivyo kuangalia video, akaja kuandika kwamba yeye alichokifanya MWIJAKU amekuja kuandika na kusema kwamba jamani, penzi ni kikohozi, penzi ni kikohozi. Mdada huyu ameshindwa kujizuia kabisa, ameamua kucheza ngoma kwa vibe lote. Akasema kwamba mwacheni mama mkwe, penzi ni kikohozi, mwacheni mama mkwe Kajala aburudike na mziki mzuri jamani. Na kupenda mzazi mwenzangu Kajala Frida, mziki mzuri Luksa na hashtag mahali itakuwepo ukiwa unapokea. Kwamba mahali nitakuwepo ukiwa unapokea. Nitamwakilisha baba mzazi. Good music, mziki mzuri, tazama mzazi mwenzangu anavyopenda mziki mzuri. Sandakalawe kutoka Konde Gang, CEO wa WCB Harmonize. Na kupenda Kajala na Paula, mwanangu nyie, shemeji yangu huyu, mambo ni burudani. Huyu ulikuwa ni ujumbe wa MWIJAKU kwenda kwa mwanadada Kajala akisema kwamba nakupenda sana shemeji yangu, nakupenda Kajala na Paula mwanangu nyie, wanangu nyie kabisa, shemeji yangu. Unajua kipindi cha nyuma pia MWIJAKU aliweza kulia kabisa akiwa anafanywa interview akisema kwamba Kajala anamfundisha mtoto mambo ya ajabu, mtoto tumuombeni jamani, mpaka akatoa machozi kwamba tumuombeni Kajala kwa sababu Kajala ndo anamfundisha mtoto kufanya vitu vya ajabu. Kajala anaruhusu mtoto anakumbatiwa mbele yake, mtoto bado mdogo anaangalia makatuni, anajifunza vitu vya ajabu ajabu, akawa analia na akasema kwamba Kajala ni mtu wa ajabu sana. Lakini sasa hivi naona wanaanza kufikia mpaka point wanapostiana, maanake ushikaji upo umerudi tena. Kwa hiyo alikuwa anaongea MWIJAKU, anamaanisha kwamba huenda yaweza kuwa maisha. Naona sasa tofauti zinakuwa zinaisha kabisa kati ya watu na watu. MWIJAKU asiwe anamposti Kajala wakati alikuwa ameshamuona kama ni mtu fulani ambaye ana tabia ya ajabu, anamfundisha mtoto wake vitu ambavyo sio vizuri. Lakini imefikia point sasa wanaanza kupostiana. Tunaweza kuona ushikaji unarudi, mabifu yanaisha. Na hapa nasema kwamba mwishoni nakupenda Kajala na Paula. Lakini mwanzoni pale unaona kabisa watu wanaanza kuhusisha kwamba Kajala na Paula watakuwa wanamchukia MWIJAKU. Na kuna ujumbe fulani ambao aliweza kuziandika huyu nani aliziandika pa Kajala na kusema kwamba si nini unafuatia maisha yangu wakati wewe mwenyewe unafanya kinyume na maumbile, vitu kama vile. Watu wakasema kwamba he, itakuwa ujumbe unaenda kwa MWIJAKU kwa sababu MWIJAKU ndo alikuwa amemwongelea kipindi hicho, alikuwa amemwongelea Kajala. Sasa MWIJAKU baada ya Kajala kusema kwamba unafuatia maisha yangu wakati mwenyewe sifuatii maisha yako, mimi mwenyewe usinichukulie labda mimi nimekuja tu hapa da, mimi nimezaliwa hapa hapa Dar es Salaam, wewe usinifuatilie, mtu mwenyewe unafanya kinyume na maumbile. Watu wakajua kwamba Itakuwa ni Mwijaku naambiwa, lakini leo hii Mwijaku na Kajala wako fresh, naona tofauti zao zimewekwa pembeni, wameamua kufanya kitu ambacho kina faida zaidi, kitu ambacho ni positive. Unaona sasa, baada ya kusema hivyo Mwijaku na kwa posti, naona comment za watu zimekuwa ni nyingi, wasema kwamba amelewa, haikuwa akili yake hiyo, hiyo ni pombe, angekuwa hajalewa asingeweza kusikiza wimbo wa HARMONIZE. Wasema kalewa gongo da deki, ndio maana anafanya tu, yani hajui kinachoendelea hapo, anaimba tu, yani hajui lolote. Wanasema kwamba penzi wapi bia hizo jamani, penzi gani hapo wakati alikuwa amelewa? Kwanza tukimuuliza kama ulikuwa unasikiliza wimbo wa Alikiba wa HARMONIZE atasema kwamba hata sijui. Wanasema kwamba mimi ni WCB, ila Sandakalawe ni ngoma kali kinyama, yani unaambia zuri huwezi zuia. Wanasema kwamba jua madhara ya kutooga na sabuni. Wanasema kwamba kwani Kajala Frida ushawahi kupakaziwa mkongo na HARMONIZE? Mbona unakuwa na vibe hivi? Unasema kwamba du, hongera sana kwako DC. Naona DC kwenye ubora wako unaendelea kupambania kombe. Wanasema kwamba eti wanao umelogwa. Eti wanao umelogwa wewe. Wanasema kwamba free wifi jeshi, jeshi ni habari nyingine, magodoro tumeloweka maji, acha tu enjoy watu, muziki mzuri. Wanasema kwamba ndio tunasema tumie pesa zikuzoee. Wanasema pombe hizo kwanza, hata alikuwa hajui kama naimba wimbo wa HARMONIZE. Wanasema kwamba mlimpea pombe ili aweze kuimba wimbo wa HARMONIZE, sio? Haya bana. Wanasema kwamba huyu dishi limeyumba. Lakini kitu kingine pia, hii ngoma hii ya Sandakalawe HARMONIZE alisha kuifanya, ashajaribu kuimba kwenye show fulani, alikuwa kwenye kapati fulani hivi, akampandisha Kajala na jaribu afa akajaribu kukaimba. Kwa hiyo maana yake wimbo Kajala alikuwa anamfahamu hata kabla hawajaachana. Kwa hiyo HARMONIZE amekuja kuachia, lakini ni ngoma ambayo ilikuwepo siku nyingi na Kajala alikuwa anaifahamu. Huenda alikuwa anaimbiwa toka zamani na hamu ya kutoka na wewe vitu kama vile, ndio maana alikuwa anaimba anaifahamu. Sio kwamba hata kama huenda alikuwa aifahamu kwa kipindi hicho, inamaanisha pia huwa anamfuatia HARMONIZE, anasikiza nyimbo zake, ndio maana akaweza kupata uwezo wa kuikalili nyimbo hiyo. Nasema kwamba Bongo kuna shida sana jamani. Nasema kwamba vyenye Kajala hajaelewa kinachoendelea hapo ni baada ya Keivanti mbili, kila nyimbo inakuwa hiti. Yaani hapo ameshakunywa pombe, haelewi ngoma mbaya wala nzuri. Unasema kwamba bana we amelewa Kajala wetu, mbona akiwa mzima achezagi? Acheni mambo ya kumpakazia bana mtoto wa watu. Unasema kwamba big sister of HARMONIZE. Unasema kwamba umetafuta mume umekosa, njoo kwenye peji yetu. Unasema kwamba jamani, mambo ni mazito sana, mambo ya gambe hayo, ndio maana anaimba imba tu hata juu aimbe nini, lakini sio yeye, sio akili yake hiyo. Unasema kwamba da, hii ndio bongo bana, hapo mambo yameshakwisha. Mwisho wa siku Rayvanny, HARMONIZE angekuwepo hapo angemchukua kabisa na kwenda kupumzika naye. Wewe una maoni gani? Uweke comment yako, sisi tupita nayo. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.